Kwanza ni washukuru uwepo wenu kufika leo katika viwanja hivi. Tumekuwa majirani kwa muda mrefu sana na tukawa tuna kila sababu ya kuunda umoja wa majirani ambao unaitwa Kiluvya Ujirani na Maendeleo, ambacho kifupi chake ni KIUMA. Lengo kuu likiwa ni kutiana faraja katika mambo yote ya msingi ambayo yanakwenda kumfika mwana umoja mwenzetu kama vile misiba. Lakini tumekuwa ni watu ambao tunaishi tukiwa na imani tofauti, kwa maana dini, makabila. Tukasema tuna kila sababu ya kuandaa ibada ya iftari pamoja ili tuweze kutimiza wajibu wa kiimani na pia kuweza kutimiza imani ya kiupendo ambayo imekuwa katika maeneo yetu kwa muda mrefu.
Kwa hiyo unawaambia nini wale majirani ambao hawako ndani ya huo umoja?
Tunashukuru katika umoja huu na ndani ya mipaka yetu idadi ya watu ambao wapo kwenye umoja ni kubwa sana. Na kwa wale ambao hawapo kwenye umoja ama ambao wana maeneo kwa maana viwanja alafu hawaishi huku, tunawahimiza na tutatoa elimu umuhimu wa umoja huu ni upi. Nafikiri kupitia tukio hili wengi watazidi kuhamasika, hata kama ana eneo huku ajamia atahamasika kuwa sehemu ya umoja huu.
Ukitoa tukio la kufuturu kwa pamoja leo, labda kuna tukio lingine mmeliandaa, aidha kwenda kwa watu wasiojiweza, watoto yatima, ama tukio lolote kwa ajili ya kuwafariji?
Nafikiri hilo wazo ni wazo ambalo tumelifikiria na umeniwahi kuniuliza. Mwanzo wa tukio hili ndio mwisho wa kuandaa tukio la kwenda kuwafariji watu wenye uhitaji wa mahitaji. Kwa hiyo tunatarajia kwenda kuwafariji vituo vya watoto yatima ambao wana mahitaji ya msingi, wanahitaji kutoka kwa jamii ambayo inawazunguka. Kwa hiyo Umoja wa Majirani Kiluvya tunaandaa mpango mkakati wa namna ya kuwafikia watu wenye mahitaji. Kwa hiyo muda si mrefu tutakwenda kuwajibika katika hilo katika jamii ambayo inahitaji mahitaji hiyo.
Jina na cheo.
Kwa majina naitwa Matthew Lawrence Msami, ni mwenyekiti wa Kiluvya Ujirani na Maendeleo KIUMA.
Mwenyekiti, mmeonekana kwenye shughuli zaidi za kijamii, mmejikita huko. Mipango ikoje labda kwenye shughuli za michezo, kwa sababu vijana wengi tunafahamu wanapatikana huko kwenye masuala ya michezo, mpira wa miguu na michezo mingine?
Umoja wa Majirani Kiluvya una katiba. Nafikiri nichukue wazo liwe sehemu ya kuingizwa kwenye taratibu za maendeleo katika jamii yetu. Lakini katika tafsiri ya neno Kiluvya Ujirani na Maendeleo kuna neno maendeleo. Michezo ni sehemu ya maendeleo. Kwa hiyo tutalichukua hilo wazo na tena kuwajibika kwa ajili ya kulitekeleza kwa vijana wetu, kuweza kuwatengenezea misingi ya kimichezo ili waweze kuwa sehemu ya furaha na wao katika burudani hiyo.
Sawa.
Asante.
T. Henry Mbokosi ni katibu wa Kiluvya Ujirani na Maendeleo, kwa kifupi KIUMA.
Chama chenu bado kipya, imekuwaje mpaka mkaja na ile wazo la kukaa kwa pamoja, dini zote mbili kufuturu kwa pamoja?
Asante. Kwanza sisi kama Kiluvya Ujirani na Maendeleo, umoja wetu hauna dini, lakini umoja wetu hauna itikadi ya kichama, umoja wetu hauna ukabila. Sisi tumejikita kama wanajamii ambao tunaishi katika eneo hili, tutengeneze umoja ambao utakuwa hauna ubaguzi. Kwa hiyo wakati tunaandaa hayo, ndipo tukapata wazo la kwamba katika kipindi hiki cha mwezi wa Kwaresma na Ramadhani na mwezi huu mtukufu tuandae iftari ya pamoja, ambayo lengo la iftari hii ya pamoja ni kutukusanya wana Kiluvya Ujirani na Maendeleo wote tushiriki pamoja na wenzetu wanaofunga. Tukiangalia sasa hivi Wakatoliki wanafunga, lakini Waislamu wanafunga. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kukusanyika pamoja tukashare ili jambo kama wanakiuma.
Sawa. Asante.
Asante.
Asante. Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Mageka, ni polisi kata Kiluvya.
Ulipopewa mwaliko wa kuja kwenye hii ujirani wa KIUMA ulijisikiaje?
Nijisikia faraja kwa sababu hawa ni wananchi wangu na mimi ndo mtu ambaye nasimamia ulinzi wa raia na mali zao. Kwa hiyo nilijisikia faraja kama kuja kuangalia wananchi wangu kwa mwaliko huu, nilijisikia faraja sana.
Matukio kama haya ya kijamii namna hii yanaongeza nguvu kiasi gani hasa hasa kwenye kuendeleza kulinda amani ya eneo husika?
Kwanza nikufahamishe tu kwamba dini au madhehebu ya kidini haya ni wadau wetu sisi kama jeshi la polisi. Kupitia Kwa sababu ni wadau, kupitia wao, kwa sababu dini zote zinahubiri amani. Hamna dini ambayo au dhehebu ambalo halihubiri amani. Kwa hiyo kupitia amani sasa ile ambayo inahubiriwa na viongozi wa kidini ndo wanadamu wanakuwa na hofu, na kupitia kwetu jeshi la polisi ile mwanadamu anapokuwa na hofu ya kutenda kosa, ile inakuwa moja kwa moja sisi kama jeshi la polisi imetupunguzia ile uhalifu. Ndio.
Kwa kipindi kama hiki, samahani kama atakuwa ni swali ambalo linahitaji utaalamu zaidi. Kwa kipindi kama hiki cha mwezi mtukufu kama hivi, kuna namna makosa ya kihalifu yanapungua?
Yeah. Kwa kiasi fulani yanapungua, kwa kiasi fulani. Kwa mimi ningeomba kwamba hili lisiishie hapa, kwamba sisi kama wanadamu tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Yaani maisha yetu yaendelee kuwa hivi siku zote. Ndio, miezi yote tuendelee kuishi maisha haya haya. Ndio, yatatusaidia sana katika kupunguza hiyo namba ya uhalifu, na kata yetu au nchi yetu itaendelea kuwa salama. Ndio. Asante.
Wanapenda kuniita Mzee Bujiku. Yeah.
Ni mlezi wa KIUMA.
Yeah, mimi ni mlezi wa KIUMA.
Wakati mnakaa mnaanzisha wazo la kuwa na umoja au ujirani, wewe kama umri kidogo unasema umeenda, ulijisikiaje?
Kwanza kuna historia ya uanzishaji. Watu waliokuwa na hamia huku, inapotokea misiba kwa mfano, inahudumiwa na ulikotoka. Ndio unakuta watu wengi, au dhehebu lako la dini. Ndio unakuta wengi wanashiriki katika hilo. Wengi sasa wenyeji wanaonekana kwenye msiba ule ni wageni. Sasa kadiri tulivyokuwa tunakwenda, kila mtu akawa na hilo wazo kwamba nadhani hatutendeani haki. Kwa hiyo ilianzia hapo kwamba tuanzishe umoja angalau tuweze kusaidiana sisi kwa sisi kuliko kutegemea watu wa mbali. Kwa mfano inapotokea tatizo usiku, mtu wa Ubungo au Mwananyamala utampata saa ngapi? Ndio ilipoanzia hapo. Kwa hiyo mimi kwangu kidogo nikajisikia faraja sana. Hata walipokuja kuniambia sasa kwamba tunaanzisha umoja, tunaomba uwe mlezi, yani nilikuwa moyo wangu ulikuwa huru sana. Yeah.
Wito wako pengine, tukio kama hili ni faraja pia kwa maendeleo ya eneo husika, lakini pia una wito gani kwa maeneo mengine ili kupunguza pengine inaweza kutoa matukio ya kihalifu na mengine kama hiyo?
Mimi niseme tu kwamba kuna watu ambao bado hawajajiunga. Wito wangu ni kwamba watu hao wajiunge, kwa sababu huu umoja hauishii kwenye masuala ya maafa tu, masuala ya ulinzi na usalama, masuala ya maji. Kwa mfano sasa hivi kuna kamati ya maji ndani ya KIUMA inayofuatilia maji, kwa sababu maeneo mengi huku maji yalikuwa ya pressure ndogo sana, wako ndani ya KIUMA. Kwa hiyo mtu asije akafikiria kwamba labda KIUMA imeanzishwa tu kwa ajili ya kufa na kuzikana. Hapana, ni kwa maana ya mambo yote yanayotuhusu sisi. Kwa hiyo watu ambao wako nje ya KIUMA ingekuwa maana sana wakajiunga na KIUMA, ili mradi si wanasema kwamba umoja ni nguvu. Tunapokuwa wengi, hata likitokea tukio ni rahisi sana kulizingira.
Shukrani sana.
Amin.